Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Whozu pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Hii taarifa iliweza kutoka siku, ilikuwa ni siku ya juzi, lakini kidogo kwa sababu siku ya jana na juzi pia hatuweza kuletea taarifa yoyote wana Together Online. Lakini kidogo lazima na sisi tuweze kushare kitu ambacho kiweza kuandikwa na watu pia waliweza kuongea mambo mengi sana. Ni baada ya Whozu kuwa ametoa taarifa na watu wengi kweli taarifa kama hii ndio huwa wanaisubiri sana kutoka kwa Wema Sepetu. Yaani katika taarifa nzuri zote ambazo Wema Sepetu watu wakija kusikia yani watafurahia sana kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Yaani hicho kitu kikweli walio wengi asilimia kama 90 watafurahia sana. Wema Sepetu hata kama atanunua ndege, atanunua nini, atajenga nyumba baharini, atafanya nini, lakini hiyo sio good news kwao. Mashabiki wengi wanangoja kusikia au kuona mwanadada Wema Sepetu akiwa ni mjamzito, kwa sababu ukiangalia marafiki zake wengi wote, marafiki zake kina Aunty Ezekiel, kina Wolper, Nwoya, Elizabeth Michael, wana ni mastaa wengi, kina Msombeto wana watoto siku hizi, kina Nandy, Ruby, yani mastaa karibia wote wa kike ambao tunawafahamu, kina Ebitoka sasa hivi ni wajawazito, wengi sasa hivi wana mimba, wengine pia wana watoto, umeona. Kwa mwanadada Wema Sepetu yeye kidogo ndo bado Mwenyezi Mungu hajamjalia, wakati wake hujafika. Lakini sasa kuna taarifa ambayo aliweza kuandika Whozu kwenye page yake ya Instagram, ndio kidogo ikataka kushtua watu na watu kataa kuamini kwamba itakuwa dada yetu tayari ameshakuwa au ameshabeba mimba, ni mjamzito. Whozu mwenyewe mhusika mkuu, mwanaume ambaye ni mpenzi wa Wema Sepetu, anaandika kitu kama hiki, maana yake kuna kitu ambacho tayari kimeshatokea kwenye hii familia. Wema Sepetu huenda akawa ni mjamzito. Taarifa iliweza kutolewa na Whozu mwenyewe kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba aliweza kuposti picha akiwa na Wema Sepetu wakiwa wamependeza kweli kweli, mke na mume hawa, japokuwa hawajafunga ndoa, lakini walivyokaa kaa wanapendezana wenyewe, wanafurahia kweli kweli. Watu walikuwa wanamchukulia Whozu kwamba hawezi kufika sehemu yoyote, lakini asivyo siku zinazidi kwenda, si karibia mwaka mzima wapo wote sasa. Siku zinazidi kwenda, wapo wote, maisha yanaendelea kama kawaida, mapenzi kama yamepamba moto, maisha ndo haya haya sometimes. Unajua yule msiyemzania ndio huwa sasa, yani yule ambaye unafikiria kwamba Whozu hawezi kufika sehemu yoyote, Wema Sepetu ashakudate na watu wengi, lakini mwisho wa siku mapenzi yalishia njiani. Hawa wanakuja wanadumu na mapenzi yanakuwa ni mazuri kweli kweli, wanadumu na muda mrefu na mapenzi yanakuwa yametaradadi. Whozu anasema kwamba na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy, nakupenda sana, kwamba na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy. Kwa hiyo manake watu wakisema kwamba itakuwa dada yetu tayari ni mjamzito. Wasema itakuwa kweli, maana Whozu maziwa yamevimba. Wasema katika yale maajabu saba ya dunia ni Wema atakuwa ajabu la 8 endapo atabeba mimba. Kiukweli mimi nitafurahia sana, lakini pia Mungu atakuwa amefanyia wepesi. I hope atafurahia sana. Sema yeye Mungu sikio la kufa siku zote jamani. Wema Sepetu Mungu amjali apate mtoto wake na yeye aache kulialia, maana watu wengi wamemkejeli, wamemfedhesha sana, lakini naamini kabisa this time anaenda kupata mtoto. Mungu ni mwema na Mungu ni wetu sote jamani. Wema upate mtoto tu na wewe, Mungu akuone. Wasema atapewa tuzo ya kuzalisha midada iliyoshindikana. Jamani, jamani. Kwanza kwamba wana movie inaitwa Katoto, hakuna kitu kama hicho. Hakuna wanaume wangapi wamemshindwa Wema Sepetu, alafu leo hii Whozu wewe ni nani uje muweze? Jamani, Whozu anasema kwamba jamani, akimshindwa kumbebesha mimba Wema Sepetu ahojiwe, akamatwe, ahojiwe. Kwa hiyo manake ana uhakika asilimia 100 atafanya juu chini na Whozu atambebesha mimba Wema Sepetu. Raha iliyoje kuzaa na mwanamke kama Wema Sepetu jamani. Wanasema sasa itakuwa jamani, kama ni kweli huenda atakuwa kweli mjamzito. Mimi sitaki kubisha. Basi kama wewe wanaficha hii, sio kila wewe naye ufiche, sio kila kitu unatangaza kwenye mitandao ya kijamii, sio vizuri. Wakati mwingine mkija kurogwa mwanze kulalamika, sio wachawi siku hizi ni wabaya, kumbe wewe mwenyewe ndio umeyataka. Wasema jana ilikuwa ni sikukuu ya wajinga, si unaelewa? Wasema dogo ukiweza izalisha hiyo mashine basi wewe utakuwa Ni dume la kweli, maana wanaume wengi wameshindwa kumzalisha mwanamke. Wewe kama utafanikiwa, hakika utakuwa ni mwanaume wa kweli. Wasema walishindwa watu wengi sana kumzalisha Wema Sepetu. Sasa kwamba hii nchi bangi naomba wazizuie, kwa sababu unaona wanatumia bangi vibaya, afu wanakurupuka tu kuandika vitu ambavyo hata hawana uwezo navyo. Hivi wewe unaweza kumbebesha mimba Wema Sepetu? Hata kama utakaa miaka 50 huwezi. Jamani, kwamba mshaga mloga Wema Sepetu asibebe mimba au? Kwa sababu kama mtu unaandika kwa hakika kwamba hawezi kubeba mimba, manake una uhakika kwamba kuna kitu ambacho shakamfanyia hawezi akakivuka, lazima atabaki hivyo hivyo. Kama alivyosema alikuwa ni PSK, yule alikuwa mpenzi wake na Wema Sepetu, alisema kwamba kuna maagano ambayo kuyaweka na babu yake. Yani manake PSK baada ya kuachana na Wema Sepetu alienda kwa babu yake amuelezea, bwana, huyu mwanamke kanifanyia hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo naomba umfanyie hiki. Wakawa wamemfungia mafanikio yake. Kwa hiyo manake Wema Sepetu sio wa kufanikiwa tena, kwa sababu PSK alishagamfungia riziki na shamfungia hata kupata mtoto pia itakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tutakaa sana, tutasubiria Wema Sepetu abebe mimba, kumbe PSK tayari ashafanya mambo yake huko. Mambo ni hatari, inawezekana, lakini tukachukulia labda ni masiara, kumbe mtu kashamaliza na anamaanisha kabisa, yani alichokiandika ni cha ukweli, unajua zile. Kwa hiyo hii mambo inawezekana ni ya kweli jamani, mimi sitaki kupinga wala sitaki kukubali haraka haraka pia. Huyu anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba Chibaba anajiamini kweli, yani kama utambebesha mimba mwanamke, wewe mimi pia nitakutafutia wanawake wote ambao washashindikana kubebeshwa mimba, nitawaleta kwako. Sema siku ya wajinga jamani. Anasema kwamba mama Wema alishindwa kubeba mimba kipindi kile yupo na wanaume kweli. Leo hii aje abebeshwe mimba na huyu mtoto. Wanasema kwamba mtoto Idi kazua baraa tayari, wasitangaze jamani, mwisho wa siku waseme tena mimba imetoka. Walimwengu wanapenda kumuona Wema Sepetu akiwa analialia, wengine hawapende kumuona Wema akiwa amebeba mtoto wake. Jamani, acheni kuwa mnajitangaza, sio vizuri. Wasema wawe wanaficha, sio kila kitu mnawaambia walimwengu, sio poa. Wasema kwamba amemfanya katuni maskini wa Mungu, hakuna cha mimba wala nini. Wasema anataka kutushawishi jamani, wakati hakuna kitu chochote hapo. Wasema katunza madeni yangu na kuwapa watoto wangu msaada bora. Wasema kwamba ni dhambi jamani kujitangaza hivyo, ni dhambi kujitangaza hivyo. Ni dhambi kujitangaza kama kweli ana mimba, mshukuru tu Mwenyezi Mungu na sio kumtangaza eti ana mimba. Sio poa, sio poa kabisa. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi. Naitwa Kelly wa taarifa zaidi kwako ewe mwanafamilia wa Together Online. Naomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa kila siku unapata taarifa hizi ambazo tunakusogezea kwa wakati. See you.